Mtazamaji na msikilizaji yanayojiri mitaani TV, hizi ni endelezo za historia ya wafalme waliotawala katika nchi ya Uhabeshi, Ethiopia. Iyasu wa tano. Februari tarehe 4 mwaka 1087 hadi tarehe 25 mwaka 1935 Novemba, alikuwa mfalme mkuu wa Uhabeshi kuanzia mwaka 1013 hadi tarehe 27 Septemba mwaka 1016. Alimfuata babu yake Menelik wa pili. Jina lake la kubatizwa lilikuwa Kifle Yakub. Kwa vile alipendekeza imani ya Kiislamu, hakuvishwa taji la kifalme. Aliyemfuata ni shangazi yake Zauditu. Hali ya kifo chake haijulikani. Kilitangazwa mwezi wa Machi mwaka 1036 tu. Mtazamaji na msikilizaji wa yanayojiri mitaani TV, hizi ni endelezo za viongozi waliotawala katika nchi ya Uhabeshi, Ethiopia. Ili uweze kupata makala yetu mbalimbali, tunakuomba subscribe, like kisha ucomment.